Unaonaje si tuchukue mtoi tumove in pamoja?
Babe, wewe unajua tu hii kazi ya photographer. Hmm? Bado sijapata do. Wacha ile time nitapata do, eh? Utakaa mtuishi.
Lakini sasa do utapata lini? Si tuanzie tu chini pamoja, tukue tu na familia, tukue tu familia.
Babe, kwanza chini. Ah, hiyo mimi haiwezi.
Lakini si tutaanzia tu chini, tutaanzia tu chini pamoja.
Babe, yenyewe sasa haiwezi. Unaona tu hali yangu babe. Eh?
Sasa wewe unaona mtoto ndio amekuwa, mom pia ndio analeta shida, nyumba imekuwa ndogo, tuwezi ishi pamoja kwa hiyo nyumba. Elewa tu na unichukue tukae wote.
Babe, si kwa ubaya, nakuambia uwe nielewe tu pia. Siku hizi jua imewaka. Mbaki imeweka kwa mfuko yangu. Sijui najuangaje umewekanga do kwa mfuko.
Wewe achana na jua, wewe bora tu tumove in tu, tuona tu venye maisha itakuwa mzuri.
Ah.
Wacha basi niingie.
Babe, fanya hivi. Wacha nifikirie nitakwambia. Wacha tu let me settle down. Wacha nifikirie nitakwambia babe.
Acha tu niingie.
Wacha nifikirie nitakwambia.
Hello. Niaje? Mbona hujakuwa ukipick calls zangu? Kwani unadhani nataka kukuongelesha hiyo story ya kumove in? Sio story ulishakatana, nilishachana nayo.
Ni venye nimekuwa busy busy, shughuli moja mbili tatu hivi.
Nilikuwa tu nataka unipige picha juu wewe ni photographer mkali of course, na juu nataka kukusupport.
Ni picha. Unataka kupigwa picha?
Hey, so are you in ama are you not?
Usinicheleweshe tafadhali. Sawa. Si ni gani hizi?
Aniaje?
Poa sana, umekam?
Ni tumekuja kupiga picha.
Na huyu ni nani?
Ah, huyu ni fiancé wangu. Na yeye ndo mwenye hii sasa. Yeah, na after mtu huyu azaliwe tuta have a wedding.
Na hukunipatia more clarification watu wanapigwa picha. But nilikuwa nadhani wewe ndio unapigwa.
Si lazima clarification, bora tumekuja, si ni client, na tupiga tu picha. Tunapiga ama tupigwi?
Ni sawa. Ingieni.